Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Queen Darleen, Juma Lokole na Isiaka mme wa Queen Darleen. Juma Lokole amekuja kutia neno zito sana kwenye moja ya video hii ambayo inamuonyesha Queen Darleen akiwa na mme wake kipenzi Isiaka. Unaambiwa penzi hili limetaradadi, penzi hili limekolea nazi. Moja ya video ambayo anaendelea kuitazama hapo, Queen Darleen akiwa anamogesha miguu kipenzi chake. Juma Lokole amekuja kutia neno na ni ujumbe maalum kabisa kwenda kwa Sabra ambaye ni mke mwenza na Queen Darleen. Juma Lokole yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, baada ya kutazama video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo, alikuja akaweka emoji za kucheka sana. Alicheka, alicheka sana, akasema kwamba penzi huku limekolea nazi, penzi huku limekolea nazi jamani, Sabra mpaka nimelia jamani, Sabra mpaka nimelia. Sabra ambaye ni mke mwenza na Queen Darleen, yani Juma Lokole ni kama vile anamwonea huruma sana kwa sababu anaangalia upande wa pili huku penzi limekolea nazi, kisha akaweka emoji za machozi kama yanamlenga fulani hivi. Lakini akasema kwamba Bwana Isiaka anaogeshwa miguu, Bwana Isiaka anaogeshwa miguu, kisha akawachia walimwengu na wao waweze kuandika maoni yao baada ya kutia neno lake hilo. Na walimwengu na wao wameandika maoni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole. Maoni ya wadau mengi ni kama vile yanapinga kitendo hiki, wengine wakidai ya kwamba huenda Isiaka amewaloga wake zake, yani Queen Darleen pamoja na Sabra. Wengine wanadai ya kwamba hawawezi kufanya upumbavu kama huu. Huyu hapa yeye alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba hii kazi siwezi hii kazi siwezi fanya dear future husband. Labda niwe nimeacha kucheza michezo ya kausha damu. Labda niwe nimeacha kucheza michezo ya kausha damu. Akaweka emoji za kucheka. Hivi unadaiwa mchezo hivi unadaiwa mchezo. Hamu ya kumsugua miguu unatoa wapi? Laiti kama ungekuwa unadaiwa hela ya mchezo Queen Darleen. Hamu ya kumsugua miguu inatoka wapi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba African woman mental, kaweka emoji za kufyonza. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba anajisumbua tu jamani, hapo anasikilizia Simba akichukua ubingwa anarudi kwa Sabra. Unaambiwa Isiaka yeye anasikilizia hapo, akisikia Simba akachukua ubingwa basi anarudi kwa Sabra. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kwani huyu jamaa ana maajabu gani? Mbona wanamsujudia hivyo? Jitu lenyewe kapuku. Unaambiwa Isiaka ana maajabu gani? Mbona wanamsujudia hivyo? Jitu lenyewe ni kapuku kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa waliologa hawa, kawaloga hawa wa mama wa watu sio bure, akaweka emoji za kulia. Kawaloga Queen Darleen na Sabra mmelogwa na sio bure. Walimwengu wanadai hivyo kwenye komenti huku. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwanaume mwenyewe mwanaume mwenye utimamu wa akili hawezi nyumba kama dira na kufurahia bifu la wanawake wenzake. Huyu kaka sidhani kama sio mtu wa upinde, walai sifikirie. Lakini bwana mwenyewe sasa akaweka emoji za kufyonza, huwa anachekaga tu bwana mwenyewe kisha akaweka emoji zake za kucheka sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwanaume mgombanishi tu huyu, penzi pajani jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba, akaweka emoji za kucheka akasema bora mme angekuwa na pesa basi, anasema amnagombania pesa. Mme mwenyewe sasa bora Sabra alivyojiachia zake, mme pesa hana, upendo hana, hajielewi, lina chuki na halijielewi. Unaambiwa bora kama Isiaka angelikuwa na pesa, lakini pesa hana, upendo hana. Bora ujiachie tu. Kama angelikuwa na pesa ingelikuwa ni vizuri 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 sana.
Lakini mme mwenyewe pesa hana. Lakini huyu akasema mahaba ndo haya sasa jamani, mbona pambe tu, lakini kuna wanawake heka heka tu. Huyu naye kwa heka heka, penzi pajani jamani. Akimaliza hapo kusugua, huyo anahamia kwa SABRAH. Lakini Tanzania sihami jamani, Tanzania nchi yangu, Tanzania ni nchi ambayo ninaipenda. Anadai hawezi kuhama Tanzania. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.